Makamo Mwenyekiti wa Chama cha ACT Wazalendo Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, amesema kwamba sekta ya usafirishaji wa anga, gesi asilia na mafuta ni miongoni mwa fursa muhimu za kiuchumi zilizopo zinazoweza kupunguza sana tatizo la ajira kwa vijana nchini na kuwainua kiuchumi. Ameyasema hayo huko hoteli ya Golden Tulip uwanja wa ndege mjini Zanzibar alipozungumza katika kongamano la vijana la chama hicho lenye mazumuni ya kuweka msisitizo kwa vijana juu ya ahadi za chama hicho, hususan Zanzibar mpya yenye maendeleo bora kwa wote. Mheshimiwa Othman amesema kwamba Zanzibar ina uwezo mkubwa wa kupiga hatua kiuchumi kupitia sekta hizo pekee na nyinginezo kwa kuwepo mipango na usimamizi bora pamoja na uwezo wa kupanga na kuamua wenyewe kama ilivyofanyika katika nchi tofauti duniani. Mheshimiwa Othman, ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, amesema kwamba hatua hiyo inaweza kushawishi kampuni za fedha kwa uwekezaji na kuanzisha miradi mikubwa ya kibiashara, wakiamini kwamba wataweza kupata faida kupitia shughuli mbalimbali wanazozianzisha na pia kusaidia ajira kwa wananchi.
Mazingira kweli yanayofanana na dunia iliyopo sasa hivi. Hakwenda kupinda mgongo watu 200 darasani, wala hayuko chini, amekaa anafundishwa na mwalimu ambaye hajui anamfundisha nani, kwa sababu wanafunzi wanapokuwa kiwango hicho mwalimu hajui anamfundisha nani, anasema tu nimewafundisha watoto. Uko katika Zanzibar ambayo miji yake ni ile ambayo sisi tunadhani kwamba ni miji ni kwa ajili ya wenzetu, yenye barabara zinazotambulika, yenye majengo, yenye miji ambayo imepangwa. Naamini kwamba hiyo ndiyo ndoto, ndiyo wazo, ndiyo maono ya kila mmoja wetu. Leo na hakika tukizungumza haya wengi mtasema wa Zanzibar itawezekana vipi? Na hakika wengi mnasema hivyo. Tumefika pahala tumeaminishwa, tumekubali umasikini wetu umerasimishwa. Kwa sababu leo mtu anasema mimi nina kibarua, mimi nina kazi, na mwingine katika kupata kazi hii yuko tayari kumuua ndugu yake. Tunao wenzetu, kwa mfano ndugu zetu wa vikosi, anachukulishwa jukumu kubwa ya kumhujumu ndugu yake, ya kumuua ndugu yake, ili ama abaki kazini au apandishwe cheo au apate hiyo kazi. Lakini ukija ukitazama mshahara wenyewe hauwezi kumfikisha hata wiki moja. Sasa huyu hukumtoa kwenye umasikini, huyu umefanya nini? Umemrasimishia umasikini wake na umemfanya akubali kwamba yeye ni mtu wa kuishi katika maisha hayo na kwa gharama yoyote. Sisi tunachosema ni kwamba haya yanawezekana. Yanawezekana kwa sababu tuna mifano kwamba haya yamewezekana katika nchi ambazo ni visiwa vidogo vidogo, vingine vidogo kuliko sisi, katika nchi ambazo hazina historia ya utukufu kama ilivyo nayo Zanzibar, katika nchi ambazo hazina faida ya nafasi kama tulionayo Zanzibar. Na mimi naomba niwape mifano michache tu. Leo tunapoizungumza hiyo inayoitwa Singapore, Kwa wengi tutaona kama ni miujiza, haiwezekani Zanzibar ikafika kwa Singapore. Lakini Singapore ni miujiza. Miujiza ya Singapore ni uongozi, ameeleza hapa ndugu Yusuf. Kwa sababu kwanza Singapore, ndugu zangu vijana, hii lazima tukae tuisome dunia. Mtaona what is the possibility of Zanzibar, what Zanzibar is possible. Singapore unaweza kusema ilipata uhuru mwaka 65 baada ya kuingizwa kwenye muungano na Malaysia, wakaamua kwamba kama hatupati haki zetu, wa Malaysia wenyewe wakaamua kuzidai, na wa Malaysia wakaona hawajamani kero, wakaamua kupiga kura tena kwa kauli moja, bunge la Malaysia wakaitoa Singapore kwenye muungano. Kumbe ilikuwa wamempiga teke chura. Ndio walipoanza kujipanga wakiwa hahe hohe. Singapore ya mwaka 65, Zanzibar tulikuwa tumewazidi karibu mara 5. Zanzibar ilikuwa mbele kiuchumi mara 5 zaidi ya Singapore ya mwaka 65. Singapore, ndugu zangu, ina kilomita za mraba 700 labda na 40. Yaani ukubwa wa Singapore, basi mkoa wa Kusini Unguja ni mkubwa zaidi. Maana mkoa wa Kusini una kilomita za mraba ngapi? 811. Wao hiyo ndio saizi yao. Walichofanya ni kuwa Mungu aliwajalia kuwa na kiongozi, kuwa na uongozi mahiri, wakaweza kusimama walipoweza kusimama. Siri yao ya kwanza ni umoja na mshikamano. Siri yao ya kwanza ni umoja na mshikamano. Ndio maana tukasema Zanzibar moja. Siri yao ya pili ilikuwa ni mamlaka kamili. Walitoka kwenye muungano wa Singapore wa Malaysia, wakawa huru na mamlaka kamili, wakaweza kutumia rasilimali zao na wenzao Malaysia kujiendesha. Lakini siri yao ya tatu ni Singapore mpya, kwa sababu ya uongozi na walipoweza kujenga taasisi za kusimamia serikali. Kiongozi wao na uongozi wao hawakuifanya serikali kwamba au nafasi ya serikali kwamba ni biashara. Walihakikisha umoja na ambao mpaka leo unaendelea. Walihakikisha demokrasia, walihakikisha taasisi madhubuti. Leo rais wa Singapore, pamoja na kwamba Waislamu ni 14%, rais wa Singapore ni Bi Halima Yakubu, mwanamke ambaye alichaguliwa mwaka 1917 kwa uchaguzi wa bila kupingwa. Tunafahamiana jamani? 2017, sio samani. Anamaliza muda wake mwaka huu, nadhani Septemba. Lakini tuje huko Singapore, atasema mbali. Tuna mifano katika Afrika. Nchi zote ambazo zimepiga hatua zinazoshikilia namba 3 ni nchi za visiwa. Nianze mbali, labda Cape Verde, nadhani mnaijua ilipo, Ni huko kaskazini magharibi mwa Afrika. Cape Verde si nchi, ni visiwa. Ukubwa wake wametuzidi kidogo, wao ni square mita 4,000. Lakini na wako watu 500,000. Lakini leo ndio namba 1 katika Afrika kwa takriban kila kitu, kwa uchumi, kwa uendeshaji nchi vizuri, kwa watu wao kuwa na furaha, kwa watu wao kuwa na maendeleo na kipato cha mtu mmoja mmoja. Mazingira yao yanafanana kidogo na Zanzibar, lakini wao wako kilomita 600 kwa ukaribu na bara, yaani wako mbali mno, lakini leo ndio wanaongoza. Wanafanya chaguzi watu hawa 500,000, wanawajumuisha na wenzao walioko nje ya nchi yao. Wana majimbo 4 ya uchaguzi nje ya nchi. Tunafahamiana jamani? Wana majimbo 4 ya uchaguzi nje ya nchi, mawili Marekani, mawili Ulaya, kwa sababu wana wenzao wengi wako nje ya nchi. Wanawatambua, wanawashirikisha na wanajua kwamba ni sehemu ya nchi, na wao wanajenga mapenzi kwa nchi yao. Lakini tuje Mauritius, na hawa Cape Verde wamepata uhuru juzi Julai 1975, mwaka 75 ndo wamepata uhuru kutoka kwa Waportugizi. Mauritius sisi ni wakubwa kwa kila kitu. Zanzibar wana kilomita 2,000 za mraba, sisi Zanzibar 2,600 na ushei.